Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na ambaye bado hujapata neema ya kuwa Muislamu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema ya Uislamu. Hata kama Mungu angeninyima vyote, aninyime vyote, lakini tendo la kunipa Uislamu linatosha mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla yangu na kabla yako kuna watu waliotamani Uislamu na waliupata kwa shida na kwa dhiki, walilazimika kutoa uhai wao, kutoa mali zao, kutoa damu zao na kulazimika kuinua panga zao ili heshima ya dini iweze kusimama. Lakini mimi na wewe tumepata Uislamu kwa njia ya amani, kwa njia ya salama, kwa tendo tu la kutoa shahada. Shahada ina maana unakiri kwa moyo na kubainisha katika ulimi wako Mungu ni mmoja na unakiri Muhammad ni mtume wa Mungu. Tumefanya hilo tu, tumekuwa Waislamu. Alafu Mwenyezi Mungu akaturahisishia sana kuweka ugumu katika dini. Akasema kwamba jambo la kwanza ni kuamini, la pili ni kusali. La kwanza kumwamini Mungu, la pili ni kusali, la tatu ni kufunga Ramadhani kwa sisi maskini. Kwa haya mawili, kutoa zaka na kwenda haji, ni kwa watu wenye uwezo wa kiuchumi. Bado nitaendelea kuelezea sifa na utukufu wa Bwana Mtume na kueleza wema waliotendea watu katika nchi zao. Watu wengi sana tumekuwa tunalishwa maneno na Mayahudi na wasiokuwa Waislamu kuwachukia watu wema ambao wanasimama kuwapambania watu wao kwa ajili ya dini na kwa ajili ya nchi zao. Kwanza nataka nikuelezeni vitabu sisi tunavyovisoma, tulivyovisoma katika Ukristo, na tulikuwa tukipata ajabu sana. Jambo la kwanza kubwa ambalo tulilisoma katika Ukristo kabla kusilimu, mzungu mmoja tulikuwa naye anaitwa Bwana Henry Jonathan, alikuwa anamshangaa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kitabu kabisa hiki cha historia ya watu wema wa zamani waliokuwepo. Katika kitabu hicho historia ya watu wema waliokuwepo, wallahi bilahi, kulikuwa na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waandishi ni wazungu wenyewe. Wazungu wao wanasema hakuna mtu mkweli duniani ambaye hajawahi kusema uongo wala kudanganya watu wake isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japo wao hawamsemi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema Muhammad, ile sallallahu alaihi wasallam inawashinda. Wazungu wanakubali hakuna mtu mkweli duniani ambaye hajawahi kusema uongo zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili, wazungu wenyewe wanakubali, na mimi nilikuwa nikifanya research wakati niko Mkristo, hakuna mtu duniani anayesemwa kwa mema, anayesifiwa kwa siku mara alfu na kutajwa zaidi ya Mtume. Hakuna kiongozi ambaye ataweza kutokea wala atatokea tena aliyeweza kuijenga jamii na jamii ikasimamia yale iliyojengewa kama zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma historia ya Bwana Mtume, siku anakufa Mtume alikuwa na 6 dinari, dinari 6. Kitu ambacho tulipokuwa Wakristo tukisoma historia hii ilikuwa ikitushangaza sana, kwa sababu kazi kubwa ya watawala wa dunia, jambo la kwanza ni kutengeneza maslahi yao, kuwa na majumba mazuri, makasri, kuwa na watoto wanasoma vizuri, wake zao wanaishi vizuri kifalme, hata wakifa wao wataendelea kulipwa mishahara na maposho na malupulupu. Jambo la tatu, yani kujitengenezea wao mazingira mazuri kabisa yaliyotukuka, utafikiri hawatakufa. Lakini ukirudi nyuma, tulikuwa tukiangalia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni historia nzuri kabisa ambayo inakujenga imani, hata kama sio Muislamu inakujenga imani. Historia hii inatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakufa alikuwa na dinari 6, na wakati roho inatoka alimwambia mkewe Bi Aisha, zigawe. Ukirudi nyuma ukaangalia watu wa nyumba yake Mtume hakuacha mabilioni wala mamilioni wala malaki wala maelfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa na maisha ya kawaida sana, maisha ya chini kabisa. Na hayo ndio maisha ya wanavioni wema tena waadilifu. Na huwa nazungumza kila siku, ukimwona mwanachuoni yoyote wa Kiislamu ana utajiri wa kupindukia, utafikiri mfanyabiashara, huyo mwanachuoni ni mwizi na ni dhalimu. Huwezi kuwa mwanachuoni wewe bilionea, kwa sababu kazi ya dini sio biashara. Dini ya Mwenyezi Mungu ni biashara baina yako wewe na Mungu, na malipo yake ni pepo, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Surati Toba aya 111. Ni kuonyesha hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi na mali. Bado aya nyingine Mungu akasema ni kujulishani biashara itakao kuokoeni adhabu iumizayo. Biashara yenyewe ni hii, ni kumwamini Mungu na mtume na mpigane katika njia ya Mungu. Hapa kupigana, wasiokuwa Waislamu wanatafsiri hii aya vibaya. Wanafikiri kupigana ni kwenda kupigana ngumi au kupigana bunduki. Hapana, kupigana hapa mabwana ni kuielekeza nafsi yako katika uchamungu, kupambana na matamanio, kupigana na shetani, kupambana na maadui ambao ni shetani na ibilisi. Hapa ndio tunasema kupigana. Sio kupigana kwamba wewe kila siku upigane na watu, kila siku upigane na wasiokuwa Waislamu, kila siku ukate watu vita. Huko sio, hiyo sio tafsiri. Kupigana inamaanisha upambane na nafsi yako, kuikandamiza. Ndugu yangu Muislamu, mfano mdogo nikupe tukio lililotokea juzi. Limetokea juzi Syria hapo. Hilo tukio, Waislamu kama tunavyokufuatia matukio, inatakiwa tupate ibra kubwa sana. Wallahi billahi. Tukio hili linaonyesha namna magorofa yanavyoshuka kutokana na tetemeko alilopeleka Mungu. Lakini ndani ya nyumba moja inaonyesha kulikuwa na maskini amepanga. Tajiri mwenye ile nyumba kaenda kamdai yule bwana kodi tu ya nyumba. Angalieni Waislamu tunajifunza nini? Baada ya kumdai kodi yule maskini alikuwa hana, akamwambia ondoka kwenye nyumba yangu. Mpate ibra Waislamu na msiokuwa Waislamu. Lile ni tetemeko Mungu ameshusha kalika yake. Maskini akawa hana pesa, akashuka chini akatengeneza hema, akawa analala kwenye hema. After to 5 days, siku tano baada ya siku tano, Mungu akaleta gharika likashuka lile gorofa lake zuri la kisasa. Baada ya kushuka yule bwana, bahati nzuri hakufa. Ndani ya siku mbili na yeye amejenga hema jirani na yule maskini. Wallahi bilahi, maskini anapewa mkate, anagawiwa na watu wanaotoa misaada, na tajiri naye sasa amekuwa anagawiwa mkate. Alikuwa akimiliki jumba la kifalme na anakaa yeye na familia yake na watu amewapangisha. Nyumba yote imeteketea. Tunajifunza nini hapa ndugu zangu Waislamu? Tunajifunza nini? Acha hilo. Ndani ya gorofa moja, wakati wanaokoa watu, bwana mmoja amekuta kuna dola karibuni milioni 4, dola milioni 4 ziko ndani ya kashi ya bwana mkubwa. Yule bwana alikuwa analimbikiza pesa, anaweka tu, anaweka tu, lakini imefikia wakati ile pesa ameweka zimefika milioni 4, Mungu kamchukua kutoka na ile gharika, pesa imebaki wanatumia watu wengine. Wewe unaiweka mapesa, kumbuka hiyo siku itafika. Tunaendelea. Nilizungumza juzi historia ya Muhammad, ya General Alhaji Idi Amini Dada. Bwana mmoja anaitwa Othman Mulendele. Othman Mlendelwa huyu nafikiri ni Yahudi, kwa sababu mtu mwenye akili wewe sio kila kitu na doubt. Leo nataka nikueleze ukweli, usifanye watu hawana akili. Bwana Othman Mlendelwa, wewe unaonekana ni Yahudi, na wallahi usipoangalia ukatubu kwa Mungu wako, Mungu atakuua kwa kukudhalilisha sana, kwa sababu unaonekana ni mtu hovyo sana ambaye hutaki kuona watu wema wanapewa haki zao za kusifiwa wakiwa hai hata wamekufa. Haya ndio nasema kila siku Waislamu, baadhi yetu tupunguze husuda, kwa sababu wewe huwezi kuwa unapinga kila kitu, kujifanya mjuaji kila kitu wewe unapinga. Sasa kama haya tunayosema wewe unapinga, hebu zungumza ya kwako sasa, uifundishe jamii kwamba jamani, yale yanayosema Mwaipopo ni uongo, ukweli ni huu. Mbona usemi? Ila kazi yako kuvizia kwenye mitandao, wewe unapinga. Kwenye mtandao unapinga, utapata laana ya Mungu.
Wallahi billahi nakwambia ukweli. Tena usifanye mchezo na watu waliopigania Uislamu, waliotetea dini, wakatoa nafsi zao vyeo vyao au kuvitumia vibaya. Nimeeleza historia iko wazi. Hivi unaweza ukamsawazisha Idi Amin na nani? Na Waislamu waelewe kuna uchamungu na kutenda mema ni vitu viwili tofauti. Mema hata asiyekuwa Muislamu anafanya, lakini ambaye Muislamu ndo anatenda mema na anafikia daraja ya uchamungu. Huwezi ukawa mchamungu zaidi ya kuwa Muislamu. Ukiwa mchamungu ndo anaingia peponi kwa ushahidi wa Qur'ani sura 40 aya ya 40. Kasome 40 40 Qur'ani sura 40 aya ya 40. Akitenda ubaya Mungu anasema atalipwa sawa sawa na huo ubaya wake. Na atakayetenda mema akiwa mwanaume au mwanamke, lakini akiwa Muislamu, Mungu anasema atamuingiza peponi bila hesabu. Atakayetenda mema, Mungu anasema atakayetenda mema awe Muislamu mwanaume au Muislamu mwanamke, Allah anasema atamuingiza peponi bila hesabu. Sasa watu kama kina Alhaji Idi Amin walitenda mema makubwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, waliupa heshima kubwa sana Uislamu na hawakusoma Qur'an. Idi Amin amekwenda Saudi Arabia, hata kusoma alifu b t f hajui, lakini Mungu amemjalia, amekufa Idi Amin Qur'an amesoma akiwa mtu mzima, amekufa ana degree ya sheria ya dini ya Kiislamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema huyu mtu mjinga? Elimu yake ya shule ilikuwa ni standard 4. Wewe unasema hao watu ni wahovi. Aya, wewe jipime, umeusaidia nini Uislamu? Hata choo cha msikiti hujajenga. Ukiambiwa tofali changia unanuna. Kina Idi Amin walitoa maisha yao, wakatoa pesa zao. Wangekuwa wanafiki mpaka leo wangefia Uganda. Lakini Amini amefanya hijra kama alivyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Idi Amin ametoka Uganda kwenda Madina, kwenda Saudi Arabia. Sio hijra hii. Sio hijra hii. Wewe bado unapinga, wewe una akili kweli? Wewe ni Muislamu? Nenda kajitafakari sana Bwana Othmani Mlendelwa. Nenda ukajitafakari sana. Unawezekana wewe ni Yahudi, si Muislamu. Tunakwenda jambo la tatu. Waislamu huwa tuna tatizo kubwa sana baadhi yetu kuweza kuchukua propaganda ndio kuziweka kwenye misingi ya maisha ya dini zetu, kitu ambacho si sahihi hata siku moja. Ichukulia hata historia ya shule, tumekuwa tukifundishwa kwamba Waarabu ni watu wabaya sana. Tumefundishwa hivi historia kwamba Waarabu walikuwa wakimwambia mtu panda kwenye mnazi, anapanda, wanampiga bunduki gobole, wanaona anaanguka anapokufa, wanaona raha Waarabu. Tumeambiwa kwamba Waarabu walikuwa mwanamke mjamzito wa Kiswahili wanamdunga kisu, wanamfumua matumbo, wanaangalia mtoto alivyokaa. Haya maneno ni propaganda za uongo, za uongo, za uongo, na baadhi ya watu wasiokuwa na akili wanayachukua, Waarabu watu wabaya, Waarabu wanaua watu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hujui Waarabu hao wamewaweka katika sura hiyo ili kumtengeneza na mtume wako ambaye ni Mwarabu, na yeye aonekana ni mtu mbaya sana. Waarabu hao wanasemwa hivyo, usifikiri wanasema Waarabu kama Waarabu. Wamelenga mtume wetu Waislamu, yeye alikuwa Mwarabu, maswahaba walikuwa Waarabu. Ili usome dini lazima ujue Kiarabu, ili ujue Qur'ani kwa ufasaha na kutafsiri lazima ujue lugha ya Kiarabu, na ili uwe mwanachuoni mkubwa ni lazima usome Kiarabu. Na Mungu ameifadhilisha lugha ya Kiarabu kwamba ndio lugha watakaoongea watu wa peponi, ndio lugha watakaoiongea watu wa peponi. Leo wewe unakwenda kukubali kwamba eti Waarabu wabaya. Basi kama Waarabu wabaya, hata mtume mbaya. Kama Waarabu wabaya, basi hata maswahaba wabaya. Haiwezekani kuwa Beniani mbaya kiatu chake kizuri. Ili tukamilishe nguzo ya Uislamu lazima twende haji, na haji ni ardhi ya Waarabu. Ili tuweze kufanya ibada zetu lazima tuelekee Al-Kaaba huko kwa Waarabu. Sisemi kwamba Waarabu wote ni wema, mnielewe vizuri, wala sina maana Uislamu dini ya Waarabu, hapana. Lakini nazungumzia utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lugha ya Waarabu Mungu alivyoifadhilisha. Nafikiri watu wenye akili timamu wamenielewa. Ama mtu atasema hivi, Bwana Mwaipopo, mbona wako watu wametenda mema? Naam, wako watu wametenda mema ambao sio Waislamu. Mfano mchukulie kama mzee wetu alikuwa South Africa pale, mzee Nelson Mandela. Mandela Yeye alikuwa ni muungwana. Mandela alikuwa ni binadamu. Mandela alikuwa ni mwadilifu. Mandela alikuwa anafanya mambo mazuri, matendo yake ni mazuri, lakini Mandela uwezo kumuita kuwa ni mcha Mungu. Ucha Mungu ataupata vipi wakati yeye bado hajamwamini huyo Mungu, bado hajamwamini huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ataupataje huo ucha Mungu Nelson Mandela? Lakini tunasema Mandela alikuwa ni mtu mwema, alikuwa hana ugomvi na Muislamu, wala hana chuki ya Mkristo, wala hana chuki ya mtu yoyote. Alikuwa anataka haki za Waafrika zipatikane, na peponi anakwenda Muislamu na sio mimi. Mungu ndio anaeleza ndani ya Qur'ani, na Qur'ani sikuandika mimi, mimi nasoma tu. Usije ukanichukia kwa sababu kazi ya watu wengine ni kutukana kwenye mitandao. Wewe mshenzi, wewe nguruwe, wewe mimi unanichukia bure, mimi nasoma Qur'ani. Na bahati mbaya mashehe waliokuwa wengi sana, wengi sana, shida kubwa inayokuja kwa baadhi ya wasomi wa dini, wanashindwa kubainisha Uislamu hadharani. Tunashindwa kubainisha wahubiri Uislamu hadharani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani surati Mu'minuna sura ya 23 aya ya kwanza. Mungu anasema wamefaulu waumini wa kweli wale wanaosali sala zao kwa kunyenyekea. Aya, asiyekuwa Muislamu anasali sala gani? Asiyekuwa Muislamu anasali sala gani? Tena Mungu anaendelea anasema wamefaulu waumini wa kweli wale wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, kisha wakajiepusha na mambo ya kipuzi na nguzo ya zaka wakaizingatia. Je, asiyekuwa Muislamu anatoa zaka? Zaka utaitoaje wewe wakati wewe sio Muislamu? Na mtiririko wa zaka ameuleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya, wewe utaitoaje kama muamini Mtume? Wewe utoi zaka, ila unatoa pesa kumsaidia mtu kama sio Muislamu. Unaisaidia jamii. Ili utoe zaka ni lazima uwe Muislamu, na mfumo wa zaka umo ndani ya Qur'an. Hata huo mfumo wa TRA tunaona watu wa mapato wanakusanya mapesa, ni Qur'an imeshaeleza sura Toba sura 9 aya 60. Kama watu hawajui. Na ndio maana wao wanasema Qur'ani sio kitabu cha Waislamu, ni kitabu cha watu wote, ambacho ndio kinapaswa kituongoze sisi wote. Kwa Mungu anasema wamefaulu waumini wa kweli wanaosali sala zao kwa kunyenyekea. Kwa ili uwe mnyenyekevu, jambo la kwanza uwe muumini. Na muumini ni lazima muamini Mungu, umwamini Mtume Muhammad, ukiri kwamba ni mtume wa Mungu, na ufate kwa matendo, sio kwa maneno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali sala tano na sisi tunasali. Alimetuambia tufunge na sisi tunafunga. Mungu amesema tufunge, tunafunga. Pombe haramu haramu. Huo ndio ucha Mungu. Na tuache propaganda za kusema mtu bwana wewe fanya mema, mambo ya kwenda peponi utaenda kwa rehema ya Mungu, maneno ya Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma wangu wote utakwenda peponi. Na hii ni wazi kuonesha baadhi ya Waislamu hawamwamini Mungu, hawaamini aliyosema na hatuamini matendo yetu. Wallahi billahi na hapa, yoyote Muislamu duniani anajua nafsi yake kwamba mimi nikifa leo na kwenda motoni. Matendo yako tunayajua. Kwa nani ambaye matendo anayajua? Na mtu ukiwa mcha Mungu unajijua, mimi mcha Mungu kwa sababu hauzini, hauibi, hausemi uongo, haudhulumu watu, haunywi pombe, haufanyi dhuluma yoyote. Aya, kwa nini usiende peponi? Hatuzungumzii madhaifu ya kibinadamu ambayo hata mitume walikuwa nayo, hata maswahaba walikuwa nao. Tunazungumzia maasi. Watu waelewe maasi. Sasa usituletee hadithi kwamba oh, mimi nikifa taenda peponi kwa rehema ya Mungu. Never. Rehema ya Mungu utakwenda kama uliitaka. Kama ulitaka kupata rehema ya Mungu, ndio wewe ukifa utaipata rehema. Na ili ulikuwa unaitaka rehema ya Mungu, lazima usali sala tano, ufunge Ramadhani, usiibe, usizini, usiseme uongo, usiwe fitina, mchawi, mshirikina. Kama umeacha haya, peponi lazima Mungu atakuingiza tu, ataachaje? Ina maana wewe tayari unaitaka rehema nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Muammar Kanali Gaddafi, kazi aliyoifanya Afrika. Lakini wallahi billahi kuona Waislamu ni watu wa ajabu kabisa sisi. Gaddafi, Alhaji IDI Amini, Kanali Gaddafi amejenga misikiti Afrika Mashariki. Ukienda Dodoma kajenga. Ukienda kule kwa Nyerere Butiama kajenga msikiti Butiama, nyumbani kwa Nyerere kajenga msikiti. Ukienda Burundi, ukienda Rwanda pale Nyamirambo, nimefika ule msikiti wa Gaddafi ulioko Burundi, pale Uarabuni Burundi, ulioko Rwanda nimefika pale Majerwa, nimesali na nimetoa hotuba yangu pale. Haya mambo, lakini alivyokuonesha Waislamu wengi wetu si watu wa fadhila, na tunawateza nguvu hata watu waliosimama wanataka kutetea Uislamu.
Tunasubiri watu wafe tu, tunasema tu chini chini alikuwa mwema lakini hatujawahi kuona Waislamu hata siku moja, hata siku moja wamekaa wakasema, jamani, hebu kesho tukusanyane Waislamu tuwafanyie hata dua wa wenzetu waliotangulia mbele ya haki, walifanya mema, tuthibitishe mbele ya Mungu. Mungu, Gaddafi, Idi Amini, nani na, walikuwa watu wema, Arabu walifanya mema yao haya. Mungu wape Firdausi, Mungu wape maisha mazuri ya kaburini, Mungu maisha ya barzakhi wafanyie wepesi. Hata siku haya, hata yupo mtu ambaye anataka kutenda mema katika dini atatutendeaje kama sisi wenyewe tuna shukrani? Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mnisikilize hapa, mtu asifikiri anatengeneza uchochezi. Sina sababu ya uchochezi wala sina sababu ya chuki, na hapa sichambui serikali, namzungumza mtu, sababu watu wajue hata mazungumzo ya kisheria. Ningekuwa nazungumza serikali na haki ya kuhojiwa na kukamatwa, lakini hapa namzungumza mtu, na mtu yeye atapita, serikali ipo na nchi ipo. Mimi sijadili serikali, namjadili Nyerere. Alilifanyia kanisa Katoliki mambo makubwa nchi. Wallahi bilahi, mambo makubwa sana kalifanyia kanisa Katoliki. Mpaka leo hii kanisa amekufa Nyerere mwaka zaidi ya 20 huu linakaa kumfanyia misa takatifu ya shukrani na limempa jina kwa mtakatifu wa kanisa. Misa hiyo inafanyika Tanzania, inafanyika na Uganda. Lakini sijawahi kuona Waislamu wamekata siku moja wakamfanyia ibada nani dua Alhaji Idi Amin. Sijaona amemfanyia dua Muhammad Kanal Gaddafi. Sijaona amemfanyia dua mtu kama mama yetu Bibi Titi. Sijaona amemfanyia dua Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Sijaona kafanyiwa dua Mzee Jumbe. Sijaona kafanyia dua Mzee Idrisa Abdul Wakil. Hawa ni viongozi waadilifu, walikuwa ni wema sana katika nchi. Madhaifu ni ya kwao wao, lakini hatuangalii madhaifu, tunaangalia yale mema waliyafanya haya na kuwatendea maombi. Kwa haraka haraka tunakwenda mbio. Tanzania bado tuna viongozi waadilifu sana, tena wema. Na kuelezeni ukweli, mfano mtu kama Mrisho Jakaya Kikwete aliyoyafanya nchi hii, wallahi billahi, Waislamu tungekuwa tunamwombea dua kila baada ya miezi mitatu au kwa mwaka angalau mara moja, tungekuwa tunakusanyika tunawafanyia dua viongozi wetu hawa kwamba Mwenyezi Mungu wape mwisho mwema, wadumishe katika ibada, wape umri mrefu. Mambo aliyofanya Jakaya Kikwete nchini mambo makubwa sana. Waislamu tuwe wa kweli. Wakati wa Jakaya tulikuwa tukila milo mitatu na kusaza. Majumba Dar es Salaam hii Kariakoo yalikuwa yananunuliwa kama uyoga. Ulikuwa upati mlango wa kuweka duka Dar es Salaam hii Kariakoo. Ulikuwa ukienda Magomeni, nyumba mlango wa nyumba kupanga, wallahi chumba kimoja upande unaambiwa shilingi 800,000 na watu wanapanga wanalipa. Unafikiri hali ile ni ya mchezo? Ilipambaniwa na Mrisho Jakaya Kikwete, Muislamu. Lakini Waislamu sijaona hata siku moja wanasema jamani, tumwombee dua huyu mzee wetu Jakaya Kikwete. Njoo kwa mzee Ali Haji Ali Hassan Mwinyi. Mzee yule Mungu ampe maisha marefu yenye baraka. Pale kwetu Mbeya mjini, sizungumzi kwamba walikuwa na udini, hawa ni watu walitendea watu wote uadilifu. Wakati Mwinyi rais, mimi nakumbuka nilikuwa bado mdogo, nilikuwa mkoa wa Tabora, nilikuwa nasoma kule Tabora. Wallahi billahi. Mimi mama yangu ni mtu wa Tabora, baba yangu mtu wa Mbeya. Mzee Mwinyi nakumbuka wakati ule mimi bado mdogo nasoma, alikuja Tabora kwa macho yangu namuona. Alipanda helikopta, alikwenda vijijini ambako mtu hata mkuu wa wilaya anaweza kafika kwa baada ya miaka 5 wala moja. Mwinyi alikwenda vijijini, akakuta watu kule wana mafuriko, watu hali mbaya sana. Mwinyi alifanya mkutano vijijini. Na toka amekwenda mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi kijijini kule, sijawahi kuona rais hata mmoja, waziri mkuu hata mmoja amewahi kukanyaga kule kufika mzee Mwinyi. Angalieni watu hawa walivyokuwa waadilifu, walivyokuwa na hofu ya Mungu. Alifika Mwinyi, alimwaga chakula cha msaada. Mzee Mwinyi baada ya chakula kile alifungua maduka ya RTC wakati ule, watu wakawa wanapata huduma safi, kuvaa mashati mazuri, kanzu nzuri, chakula kizuri, suti makanisani, kanzu misikitini, watu wote ni wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi. Mpaka TV kuiona. Huyu ndio Muislamu anayesimama kwa hofu ya Mungu na kuwatendea uadilifu wanadamu wake. Lakini Waislamu bado sijaona hata siku moja tunakaa maskini. Mungu mpe umri mrefu mzee Mwinyi, endelea kutuwekea mzee huyu awe mshauri wa Watanzania, azidi kushauri nchi yetu.
Mzee tuwekee hazina hii. Waislamu bado tumekaa kimya. Waislamu tubadilike, tuongeze uwezo wa kufahamu mambo haya, tuongeze ufahamu. Wakristo wamemsimika Nyerere, kwa nini si hatuwaki kuombea dua wazee? Na serikali haijatuzuia. Haya ni mambo yetu ya kiimani, na wala siwezi kuwalaumu Wakristo, wako sahihi tu, wallahi bilahi, wako sahihi kumfanyia dua mzee Nyerere, wako sahihi. Hata mimi ningelikuwa Mkristo ningeungana nao, lakini sasa ni Muislamu, lazima niungane na Waislamu wenzangu kuwafanyia maombi ya wazee wa Kiislamu. Acha hii jamani, tuzungumze ukweli. Mimi kazi yangu ni kuzungumza ukweli. Kama utanichukia nichukie, kama utanipenda haya. Uislamu ni dini ya haki. Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mliamini, nyinyi mlioamini, semeni ukweli, semeni, kuweni wa kweli, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli, wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa matendo. Mungu anasema, enyi mlioamini Waislamu, nyie ndio mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mungu na kuweni wa kweli. Na tuwezi kukaa kimya sasa. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Nimalize na mema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Hapa ndio nataka nikuelezeni kwamba ukitaka kuona Waislamu ni watu wa ajabu kabisa kwenye matukio kama haya. Wallahi billahi tallahi thumma wallahi, ni watu wa ajabu. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama huyu, Mungu ampe umri mrefu yeye na serikali yake yote. Yaani Samia Suluhu na serikali yake yote, vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama. Mungu awape nguvu na afya na watie moyo kuilinda taifa hili. Tutaki kuleta mambo ya uongo hapa. Mama huyu ameingia madarakani, kakuta vyama vyote vya siasa hata kutia mguu, kusema Peoples, kusema Chadema, kusema sijui NCCR, kusema Kafu, kusema ACT, pandisha Tanga, shusha Tanga, ilikuwa hakuna marufuku. Kampeni mpaka kampeni. Mama kaingia maskini ya Mungu Ikulu, akaona hawa wote ni Watanzania, ni wanangu wote. Mtoto akiunyia mkono unaukosha, usiukate, utakata mingapi? Akamwambia fungukeni, fanyeni siasa za kistaarabu. Nchi yetu hii inahitaji mambo mengi, sio mikutano tu ya siasa. Fanyeni siasa za kistaarabu. Na mimi nawashukuru wapinzani, sasa mmejifunza siasa, mnafanya siasa za kistaarabu. Hatujui huko tunakokwenda, lakini nataka nikuelezeni, hii nchi ni yetu, fanyeni siasa za kistaarabu. Huyu Rais Samia Suluhu, kama mtaendelea kumbomoa kwenye majukwaa au kama mtasimama kumbomoa, na kuwapieni kwa dini ya Mungu, mtalanika. Mtalanika kwa sababu mnawatukana watu, mtakuwa hamjamtukana, lakini nasema kama mtafanya hivyo mtalanika, mtakuwa mnapambana na watu ambao wako chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samia Suluhu amewaruhusu wanasiasa vyama vyote wanaogelea sasa hivi kwenye siasa. Samia Suluhu Hassan amekuta hata vyombo vya habari vimeminywa. Leo hii ma YouTube yapo, ma television yanajimwaga, magazeti yanaendelea. Wakati uliopita paka magazeti yalifungwa mengine, Samia kaja kayaachia. Wapinzani hawa hawa walifungwa jela na wakapigwa faini wakatoka. Rais Samia ameingia, amesema wapeni hela zao, wapeni, wapeni. Waislamu, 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 mnashindwa kumcha Mungu hata kwa haya mambo kweli? Subhanallah, subhanallah. Rais Samia amekuta mashekhe wale wa Zanzibar kolokoloni ndani miaka karibuni 9, tena wameletwa bara huko. Rais anaingia anamwambia DPP, angalia haya mambo. DPP anapita magerezani anamwambia tunawaachia hawa wote, watu zaidi ya 20 kutoka Zanzibar wako bara. Leo Waislamu, mtu kama mtu anataka tupambane naye au tukiwa tunamsema vibaya, tutalanika. Tutalanika Waislamu tukifanya mchezo. Hawa ndio wale viongozi Mungu amewateua. Enyi mlioamini, mcheni Mungu na mtume wake na wale ni madaraka, ndio hawa. Na kwa pia kwa dini ya Mungu ni hawa kina Samia. Na kuelezeni ukweli wa sina sababu ya kujipendekeza. Mimi nipo kidini. Nipo kidini na kuelezeni ya haki. Samia Suluhu Hassan, watu wakasema labda Wazanzibari wenzie au kaka zake wa pwani. Kule Arusha nakumbuka kulikuwa na watu wamejaa gerezani Waislamu. Mama wote katoa jela, wamebaki wachache. Na kufanya hivyo mimi si kwamba naunga mkono ugaidi. Na hapa kwa Mungu, yoyote anayefanya matendo ya ugaidi Mimi nasema serikali imwangukie na imkamate. Anayefanya ugaidi ni adui wa Mungu na ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni adui wa Watanzania na ni adui wa wanadamu wote. Huwezi wewe kukaa unalazimisha watu katika dini. Huwezi kutoka unaenda unapiga watu mabomu, unachinja watu, alafu sema unatetea dini. Dini gani? Kama kweli wewe una uchungu na watu kwenye dini, si nenda ukawahubiri waache madhambi. Wasipoacha, kwani kazi yako kuwalazimisha? Mbona Mungu hawalazimishi waache? Kwani Mungu hayupo? Wewe pako kuchukua mamlaka ya kuua, wewe ni adui wa Mungu na Mtume, unaifanya ugaidi. Ukikamatwa, ukidhibitiwa ni sawa tu, lakini mama kawatoa baadhi ya watu. Acha huko Mtwara, huko Tabora, Mwanza, magereza yote mama kawatoa watu magerezani. Aya, mnataka afanye nini mama? Angalieni mambo anayoyafanya mama. Sasa kwa kufikia hapo, mimi niseme hivi, hawa watu, mimi binafsi Waislamu nimeandaa dua ndogo kabla ya mwezi wa Ramadhani ndani ya Shabani hii Shabani, kabla ya Shabani tukufika kabisa, mwanzoni mwishoni mwa Rajabu, nimeandaa dua tutakayoifanya Waislamu kule Zanzibar. Mzee Salimini Amur alitaka kuiunganisha Zanzibar na OIC, lakini akaambiwa wacha. Salimini akaacha, maskini ya Mungu. Mungu atamlipa naye kwa hilo alilotaka kulifanya. Tusiwe na chuki za kisiasa. Salimini ni Muislamu, hakumkataa Mungu wala mtume, bado Muislamu. Na tumuombee Mungu amsamehe alipokosea. Ni mtu mzima mzee wetu. Nahitaji Mungu akijalia tumfanyie dua watu wafuatao: Samia Suluhu Hassan ambaye ni jemedari na serikali yake yote, vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tutamfanyia dua insha Allah Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Tutamfanyia dua hiyo Alhaji Idi Amini Dada. Tutamfanyia dua hiyo Muhammad Kanali Gaddafi. Tutamfanyia dua hiyo Mzee Abudu Jumbe, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tutamfanyia dua hiyo Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Na tutamfanyia Mzee Idrisa Abdulwakil. Hawa ni watu waliofanya uadilifu hali ya juu katika nchi. Na mwisho tutamwombea mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu na endelee kuwepo ili kutushauri Tanzania na Watanzania wote. Ni rais ambaye hakubeba funguo ya udini wala ukabila, alitenda haki kwa kila mtu. Tulikula milo 4 na tukasaza. Watu walikuwa wanakwenda South Africa kuenjoy, wanakwenda Dubai, wanakwenda wapi? Kwa hiyo hii dua tutaifanya. Na nimalizia niseme kwamba Uislamu unatakikana uhubiriwe. Nimekuwa naanza kupata wasiwasi, naona Waislamu wengi jambo la ajabu sana. Namalizia kupeni topic ya Uislamu. Ukristo umekuwa huko Afrika kwa sababu ya wazungu. Labda tumekuelezeni. Na dini ya kwanza kuingia Afrika Mashariki ni Uislamu. Ukristo hata miaka 200 hauna hii Afrika. Hauna Afrika Mashariki miaka 200 hauna. Hauna miaka 200 hauna. Uislamu una zaidi ya miaka 900 Afrika, karne 9. Ushahidi Zanzibar kuna msikiti wa Kizimkazi pale. Kipo kisima na msikiti. Nimekwenda nimesali mle. Ule msikiti una nakshi za Kipersia, una miaka zaidi ya 900. Upo Zanzibar. Kukonesha Kilwa ukienda utaona. Ukienda Bagamoyo utaona. Kuonesha Uislamu uliingia Afrika Mashariki miaka. Ukristo umeletwa na wazungu kutoka Uingereza, Wataliano, kutoka Ujerumani, wa Lutherani hawa. Tena kanisa la Kilutheri hata miaka 300 Afrika Mashariki halina. Halina kabisa. Waulizeni, sisi tulikuwa Wakristo tunajua. Waleno wote walileta Ukatoliki. Lakini nashangaa Waislamu kitu kimoja. Unashangaa unamwona Muislamu anatoka hapa eti anasema naenda kuhubiri Omani. Subhanallah. Hivi kweli inaingia akilini uchukue ndoo ya maji ukamwage baharini useme unajaza bahari? Uchukue gunia la chumvi ukamwage baharini useme nataka maji ya chumvi. Unaenda kuhubiri nini Omani? Na nimekuwa nikiona kwenye mitandao eti fulani kaenda Omani kuhubiri, fulani ana ziara Omani. Subhanallah. Hivi kama kutoka hapa mpaka Omani kuhubiri karibuni milioni 2 kwa season ya kawaida tu milioni 2 sawa sawa Ukale, kulala, gwende lutani, manini, karibuni tukamwita hata milioni 7 8. Hivi hiyo pesa wa Omani kama wangekutumia ukiwa Afrika, Wakwambie Sheikh, hebu nenda Sumbawanga, Rajabu ina Shabani, upeleke ujumbe wa Mungu. Uone kama tuko tumefanya kazi kubwa wewe. Nenda Mbeya vijijini au Arusha vijijini au Kilimanjaro vijijini, uone tuko tumefanya kazi kubwa. Kubwa kabisa. Leo Muislamu unatoka unaenda kuhubiri Omani. Omani ni Waarabu watupu. Omani nzima ni Waislamu wote. Omani nzima Qur'ani ndio imeanguka kwao. Wanaijua Qur'ani kinje ndani. Ni nchi yenye wanavyuoni wakubwa. Ina vyuo vikuu vya Kiislamu. Watu wanatoka Afrika wanaenda kusoma kule. Wewe unaenda kuwahubiri nini? Kipi wasichokijua Omani katika dini? Kama hawataki dini Omani, hawataki wenyewe. Lakini Omani ni nchi yenye historia ya dini na ni nchi ya Kiislamu, unatoka kwenda kuhubiri kule. Sasa wazungu wanatoka kule kuleta Ukristo Afrika, kwa sababu wao ndio wamebeba kichwa cha Ukristo. Sasa Waarabu wangefanya mchezo kuwa wanakuja Afrika, tunawatembeza huko vijijini sikina Mwaipopo. Basi kama hamwezi, tumeni misaada ya kiuchumi, tuwe na magari yenye foili, tupate vyombo vya kisasa, tuende huko. Haya nakwambieni kiukweli, kwa dhati wa dhati, na Mungu ni shahidi. Badilikeni ndugu zetu Waarabu, angalieni mambo ya kimsingi. Hii dunia sio dunia ya anasa tena, imepitwa na wakati. Mtakwenda mkaulizwe na Mwenyezi Mungu neema Mungu alizokupeni. Sisemi Uislamu ni wa kwenu, hata sisi tunawajibika kufanya hayo. Kwa hiyo niseme kwanza naandaa mkutano utakuwa kuwa na dua za kuombea hao watu. Na kuombeni sana Waislamu, sana sana mtunge mkono. Na baada ya hapo ninahitaji kufanya ziara ya kwenda vijijini kabla ya Ramadhani na Ramadhani ikiwemo. Kabla ya Ramadhani na Ramadhani ikiwemo yote, nitakuwa na ziara kubwa sana vijijini. Kwa hiyo nahitaji donation ya Waislamu. Kanzu zingine tayari tumeshaanza kupewa kanzu za mitumba. Hebu leta hapa tuoneshe hizo kanzu kwenye mfuko ambazo tumeshaanza kupewa. Hapo hapo kuna mfuko kama mweusi, hebu leta huo mfuko. Huo mfuko na kanzu umeona? Nafikiri ndio hizo. Hebu zilete zote huo mfuko. Hizi ndio kanzu ndugu zangu Waislamu. Na kuonyesheni ambazo tumeanza kukusanya ni hizi hapa, na naomba mfuatilie tu mtaona tunavyozigawa. Mimi nina kanzu nyingi tu za kuvaa hizi hapa. Hizi ni kanzu na ni nguo amejitolea Muislamu mmoja. Hizi ni kanzu amejitolea Muislamu mmoja maskini kuzipeleka vijijini. Ni Muislamu tu mmoja huyu, ni maskini mwenzangu. Yeye akasema hapana, Sheikh Mwaipopo, nimeguswa sana, hizi kanzu hizi hapa na kofia ni hizi. Unaona maana ninawapelekea huko vijijini hizi hapa. Jumla ni huu hapa mfuko huu hapa. Umeona ndugu zanguni, huu hapa. Kwa hiyo kama kuna Muislamu anahitaji kusaidia kuwasaidia watu, sio za kuvaa, sababu usije kuona hisia tu kwamba Mwaipopo anataka kanzu avae. Mimi nina kanzu zaidi hata 100. Wallahi billahi. Na kanzu nyingi sana, itakuwa ni israfu na ni kufuru kuchukua hizi kanzu za msaada za watu wanyonge nivae mimi. Kwa hiyo ninaandaa mazingira ya kwenda vijijini. Waislamu vijijini, mwezi wa Shabani, mwezi wa Ramadhani ndio watu wanaweza kupatikana kwa wingi. Kipindi hicho mvua hakuna kule. Sasa naomba kwamba Waislamu yoyote anayetaka kusaidia, namba yetu iko hapo ya WhatsApp, asaidie. Kama utaona utaki kusaidia, basi wewe kaa subiri, Mungu ndiye anajua namna gani ya kuweza kukutana na wewe. Sisemi kwamba ili uende peponi lazima unisaidie mimi Mwaipopo, usaidie msafara wangu. Siwezi kufanya dhambi kama hiyo. Uliako mengi ya kufanya, unaweza ukawa unayo mengi umeyafanya. Kwa sababu watu wengine, kuna mtu mmoja nilimshangaa sana, anasema huwa tunaona wanahubiri hubiri bwana, siku hizi dunia imekwisha, watu sije kuwa wanahubiri wanatafuta kula tu. Subhanallah. Nikaona kweli huyu Muislamu kweli kweli. Shekhe, kila siku anawaambia Waislamu kama ni kula, kwenye Ukristo kuna ulaji wa kula na kusaza. Wala kwenye Ukristo mimi singekuwa nakaa kwenye YouTube hapo naambia Waislamu tuna msafara wa kwenda huku, tunaandaa mkutano. Hakuna hiyo, waulizeni watu tuliokuwa nao kanisani. Ukiona mtu kasilimu kaingia kwenye dini ya Uislamu, kaingia kwa dhati, kwa uchungu wa kweli na kwa kuiona haki. Kwa tunaposema hivyo Waislamu tunahitaji dini. Nyinyi si mmezoea dini, tuachieni dini sisi tuliosilimu. Tuendeshe dini, tupambane kuwafikishia watu ujumbe. Wakisilimu sisi hatuna elimu, kila mmoja na kila alichompa Mungu. Tunawaleta kwenu nyinyi wasomesheni Qur'an. Sisi tuwasilimishe, nyinyi wasomesheni Qur'an. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunahitaji kwenda vijijini, hatuhitaji kwenda Omani kutalii.
Wala hatuhitaji kwenda Dubai kutalii, wala hatuhitaji kwenda nchi yote ya Ulaya kutalii. Bado tuna kazi kubwa sana Afrika ya kutangaza Uislamu. Tuna kazi nzito sana Afrika ya kupromoti Uislamu. Mtu asikudanganyeni. Mtu mwenye shida ya kupanda ndege apande tu aende huko akatalii. Kama kweli Waarabu, ndugu zanguni, kama mlikuwa mjui, jueni hili kwamba kama mnahitaji kutusaidia, tusaidieni. Mwenye dola 100, mwenye dola 50, mwenye dola 20, mwenye dola 10, wallahi billahi tutafikisha kile kinachotakiwa, tutakwenda. Na acheni kusaidia kwa kuangalia ukubwa wa jina la mtu, toweni kwa ajili ya Mungu. Acheni, kwa sababu kuna watu wengine, siku moja mtu anasema bwana, katika mkutano fulani atakuwepo, nikamwambia atakuwa yupo. Basi bwana, mimi siku hiyo anatoa kwa ajili ya kumwangalia mtu, sio kuangalia kinachofanywa. Toweni kwa kile kinachofanywa. Dini haiangalii Mwaipopo, haimwangalii Mazinge, haimwangalii nani. Dini Mazinge atakufa, mimi Mwaipopo nitakufa, dini ipo. Kwa unapochangia ujue kwamba unachangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni sana. Namba yetu inapita hapo. Atakayeguswa basi asaidie. Asaidie tukafanya kazi ya Mungu. Asaidie tukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri nimeeleweka. Kama una tatizo utanipigia kwa WhatsApp, namba yangu ni hiyo. Mimi nitakuwa tayari kupokea. Nikushukuruni. Alhamdulillah. Niwashukuru sana kwa kuweza kuniazima masikio yenu. Mungu atubariki na Mungu atufanyie maisha yetu kuwa mepesi, na tuombe atupe mwisho mwema, tufanye ibada za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.